Uchumi ni ulimwengu. Uchumi una ulimwengu wake, una kanuni zake, una principles zake. Usipozielewa hautakuwa na mafanikio. Yesu utakuwa naye mbinguni utaenda, lakini mara mia ya duniani unaweza ukaikosa kwa sababu hujui kanuni. Biblia inasema mwenye haki anafunguliwa kwa maarifa. Mwenye haki anafunguliwa kwa maarifa. Kuna vingine hutaji kuombewa, unafunguliwa kwa maarifa. Kama uchumi, roho ya umaskini ni moja ya smart spirit, ni moja ya roho ambayo iko very smart. Haitoki kwa maombi. Roho ya umaskini sio roho ya kukemewa. Umaskini achia katika jina la Yesu, unaachia pale. Ni spirit ambayo iko very smart. Ni roho ambayo iko very smart. Ni kama roho ya udini. Roho ya dini yenyewe ni roho ambayo iko smart. Hizi roho zinahitaji maarifa. Unafunguka kupitia maarifa. Ukiwa una maarifa unaweza kubaki vile vile. Kuna Wakristo kibao wana upako wa kutosha, wana Mungu vya kutosha, wanaomba vya kutosha, lakini ukiangalia maisha yao yanatia huruma. Yaani hayaleti ushuhuda kwa Mungu. Wamekuwa ni ombaomba. Wamekuwa ni watu ambao wamezalaulika katika jamii kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi. Leo nakufundisha mtu wa Mungu unayenisikiliza leo. Natamani tuwe ni kizazi ambacho tuna Yesu, tunaye Yesu moyoni mwetu. Lakini tuwe na pesa mifukoni mwetu. Tuwe na akili katika vichwa vyetu ili tumtangaze Yesu kwa nguvu zote. Kwa kutumia pesa zetu tumtangaze Kristo. Kwa kutumia kila tulicho nacho tumtangaze Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili 10:11. Wakorinto wa pili 10:11. Hapo ndo tulipoishia Jumapili iliyopita. Tunajifunza kwa habari ya kanuni za uchumi. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 10 mpaka 11. Naomba mtumishi wa Mungu tusomee, tuanze kujifunza kwa habari ya kanuni kadhaa. Leo nimekuongezea kanuni kadhaa za mafanikio. Na imani kabisa ukizifanyia kazi kuna mahali utaenda kiuchumi.
Biblia inasema,
Biblia inasema
na yeye ampaye mbegu mwenye
yeye ampaye mbegu mwenye kupanda
na mkate uwe chakula,
na mkate uwe chakula,
atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha.
atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Maanake Mungu huwa anatupa mbegu, anampa mbegu anayepanda na anampa mkate uwe chakula. Yeye kazi yake anazidisha mbegu alizokupa. Kwa hiyo hii ni kanuni ya Mungu ya mafanikio. Tumejifunza wiki iliyopita katika Mwanzo 8:22. Amesema muda nchi dumupo, majira ya kupanda na mavuno hayatakoma. Maana yake ili upate pesa, ili uwe na mafanikio ya kiuchumi, lazima ujifunze kupanda. Hii ni kanuni ambayo Mungu ametupa. Yaani hauombi pesa zikatokea, no. Unapanda. Kuna something lazima ufanye. Kuna kitu cha kufanya. Lazima uue kitu, kama ambavyo mkulima anapanda mahindi, anaua mbegu ya hindi inaenda ardhini, inaoza, baadaye inachipua, inazaa punje elfu. Amepanda punje moja. Hii ni kanuni ambayo Mungu ametupa duniani. Kazi ya Mungu ni kuzidisha mbegu, lakini wewe kazi yako ni kupanda. Tukajifunza kwamba katika uchumi wote ambao Mungu amekupa, uchumi wote ambao Mungu amekupa, uchumi wote ambao Mungu amekupa, kunakuwa kuna mafungu mawili. Sawa? Tunasema kuna mbegu. Kuna mbegu, lakini kuna mkate. Uchumi wote ambao Mungu amekupa huwa kuna mbegu na kuna mkate. Maana kuna kiasi ambacho mkate ndio chakula, ni kitu ambacho kwa ajili ya matumizi yako. Biblia inasema baba yenu anayajua mnayo yahitaji. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine mtazidishwa, kwa maana baba yenu anajua mnayo yahitaji. Kwa Mungu anapokupa huwa anakupa sehemu, ni mkate, anajua unahitaji kula ili upate energy, ili utembee, ili upumue, ili uishi, unahitaji ule upate energy. Maana energy ndio inakusaidia kufanya mambo yote hayo, na Mungu ndiye aliyekuumba kwa staili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika fungu hilo linalokupa kuna sehemu ambapo ni nini? Ni mbegu. Mbegu hii ndio inakufanya wewe kuendelea kuzaa. Kwa maana Mungu amesema yeye huongeza mbegu zetu, huongeza uzao wa mbegu zetu. Sasa hapa ndipo wengi tumekwama. Wengi tunachokipata tunaamini ni mkate.
Tunakula tunachokipata, tunakula chote tunachokipata. Maana yake chote tunachokipata kwetu sisi ni mkate, hatuachii mbegu. Na hapa ambapo ndipo tunapopishana mitazamo, kuna maskini na kuna tajiri. Tajiri yeye mentality yake au mtazamo wake ni kwamba anapopata kitu anachowaza cha kwanza ni namna gani nitakiongeza nilichokipata. Huo ni mtazamo wa tajiri. Lakini maskini akipata kitu anachowaza ni namna gani ninakitumia hiki kitu. Yaani maskini ukipata pesa una tayari matumizi kibao yanakuja, nguo zinakuja, vyakula vinakuja, matumizi mengine yote ambayo yana msingi yanakuja. Hakuna wazo la kuachia kwa ajili ya kuwekeza na kuendeleza mbegu. Hapo ndipo maskini na matajiri wanapotofautiana. Unapoona leo kuna mtu tajiri, kuna kampuni ambayo imekuajiri na wewe ni mfanyakazi wake, maanake huyo mtu kuna namna, kuna wakati alijinyima akakula kile alichokipata chote, kuna kiasi alikitunza kwa ajili ya kuwekeza kama mbegu, na Bwana akazidisha mbegu yake. Ndio maana leo amekuajiri, ndio maana leo ana kampuni. Kwa hiyo usipojifunza kwamba kuna mkate na kuna mbegu katika uchumi, utabaki kuwa hivyo maskini na utamlaumu Mungu, na Mungu atakwambia mwenye haki wangu anafunguliwa kwa maarifa. Ukikosa maarifa unaweza kuwa maskini. Mbinguni utakwenda kwa sababu unaye Yesu, lakini mafanikio ya kiuchumi utayasikia. Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunza katika mkate. Katika mkate maana yake ndio matumizi yetu. Katika mkate hapa tuna matumizi, si ndivyo? Tuna matumizi yetu, mahitaji ya msingi, mahitaji ya msingi. Kuna mahitaji ya msingi, mahitaji ya msingi au needs, vitu ambavyo ni lazima uwe navyo. Lakini kuna mahitaji ambayo sio ya lazima, mahitaji ambayo sio ya lazima. Sasa wengi katika mkate au katika fungu la mkate au fungu letu la matumizi, tunawekeza sana pesa yetu katika mambo ambayo sio ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo ni ya lazima. Yaani wewe ili uishi unahitaji kula, unahitaji uvae, unahitaji uwe na makazi na mambo mengine mbalimbali. Lakini kuna mahitaji mengine ambayo sio ya lazima. Haya ni matamanio. Haya sio lazima uwe nayo. Hata ukikosa sio vibaya, kwa sababu kila mmoja unatakiwa uishi kwa kadri ya uwezo wako wa kiuchumi. Ukiona matumizi yako ni makubwa kuliko unachokipata, maana yake umeshindwa kubalance fungu lako. Wewe utakuwa ni maskini ujae, kwa sababu ukitumia kingi kuliko ulichokipata, obvious utakuwa na madeni, hautakuwa na kitu cha kutunza kwa ajili ya akiba, utakuwa ni mzigo kwa ajili ya watu wengine. Ukisikia hata mwanao ameumwa tu kidogo, utaenda kukopa kwa jirani, kwa sababu wewe kinachokuja chote ni mkate. Lazima ukubali, ukitaka mafanikio ni process, ni mchakato. Usikubali kujilinganisha na mwingine, usikubali kuishi kama anavyoishi mwingine. Unajua kwenye mambo ya uchumi tunaamini, unapokuwa kwenye mambo ya uchumi hautakiwi kuamini kama, yani hautakiwi kuwaza kwamba Yesu Kristo anakuja muda wote. Unapokuwa ukitafuta uchumi, amini kama unaishi miaka 1000. Hata leo ukifa, maana yake kuna mtu, kuna mtoto wako atalishi na kuendeleza kile ulicho nacho. Sisi wa Afrika tumekuwa ni wabinafsi. Kuna wakati tunawaza, okay, mimi nimezeeka, mimi hata hivyo nitakufa baadaye, mimi naumwa, sasa hizi mali zangu zitabaki na nani? Kwa hiyo tunajikuta tunatumia tulicho nacho chote, watoto wetu wanateseka. Wenzetu kidogo wa huko mbele wenyewe wameendelea. Unakuta mtoto anazaliwa anakuta kampuni la baba analiendeleza. Mtoto anaanza pale alipoishia baba. Sisi tunaanza, kila mtoto anaanza na kwake. Baba alipoishia akamaliza na za kwake. Amezeeka akaanza kufuja mali zote. Mtoto naye unakuja kuanza, unaanza zero. Ndio maana tumebaki tunakuwa ni wategemezi. Mzazi anazeeka, amefuja mali zote, hana nguvu. Anageuka kuwa anamtegemea tena mtoto wake. Kwa mtoto baada anapoanza kujikwamua, bado tena anakuwa anarudishwa nyuma kwa sababu ana watu wengi wamemzunguka. Kuna wazee kibao ambao wanamzunguka, wana mahitaji. Baba ni mgonjwa, mama mgonjwa, mjomba, shangazi, mama mdogo, Sababu gani? Kuna kitu hawakukijua. Wao kipindi chao walikula chote. Sasa wanafanya wewe ambaye unatamani kujikwamua unakosa nguvu ya kusonga kwa sababu mahitaji yasiyo ya lazima yanakuwa ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa narudia tu tulichojifunza wiki iliyopita, bado sijaanza kukufundisha kipya. Tukasema katika mbegu, katika fungu la mbegu kuna